Usitishaji mapigano kwa ajili ya ubinadamu uliotangazwa na Urusi katika eneo lililokumbwa na mashambulizi mabaya kabisa la Ghouta Mashariki umeanza kutekelezwa leo. Awali Urusi ilikuwa ikidai kuwa waasi walikuwa wanawazuia raia kuondoka kwenye eneo hilo, lakini msemaji wa kundi la waasi la Jaish al-Islam amekanusha madai hayo. Usitishaji huo masaa 5 kwa siku ulianza majira ya saa 3 asubuhi na unakuja baada ya shinikizo kubwa la kimataifa dhidi ya Urusi kuitaka isitishe mashambulizi yake ya wiki nzima ya anga, mizinga na maroketi ambayo ameshaua zaidi ya watu 500. Urusi inasema itaruhusu raia wapatao 400,000 wanaoishi kwenye eneo hilo kuondoa kupitia njia salama. Lakini mshirika huyo wa Rais Bashar al-Assad amegusia kuwa serikali haijaondosha uwezekano wa kuyalenga baadhi ya maeneo na makundi hasimu. Haya yanakuja huku mtu mmoja akifariki dunia na watu wengine 13 wakiripotiwa kupumua kwa tabu baada ya kushambuliwa kile kinachodhaniwa kwamba ni silaha za kemikali katika eneo la Ghouta Mashariki. Pande zote zinakana kutumia silaha hizo hatari.